Jambo la nne na la mwisho, kama wote tunavyofahamu, mwezi Oktoba mwaka huu utafanyika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Napenda kuwasihi washiriki wa kikao hiki pamoja na Watanzania wote kwa ujumla ambao mna sifa za kupiga kura kushiriki katika uchaguzi huo kwa kuhakikisha mnajiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, kugombea nafasi mbalimbali za uongozi na kushiriki kupiga kura ili kuchagua viongozi wenye sifa na uwezo stahiki wa kusimamia na kuratibu shughuli za maendeleo katika ngazi husika. Sasa kabla ya mwisho mwisho, Mheshimiwa Simbachawene ni mchokozi, labda niseme kidogo. Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, wataalamu walioidadavua wanasema takribani asilimia 77 ya Watanzania sasa ni vijana. Sasa mimi nimetumika serikalini kwa muda wa kutosha, na sasa mwezi Julai ninatimiza miaka 68. Chuo kikuu peke yake nilifundisha miaka 14. Benki ya Dunia miaka 5. Sasa nikijumlisha miaka niliyokuwa msaidizi wa Mheshimiwa Rais Kikwete Ikulu, naibu katibu mkuu Hazina, katibu mtendaji wa Tume ya Mipango miaka 6, TRA mwezi mmoja, waziri wa fedha miaka 5 na miezi 4, na sasa katika nafasi hii kubwa miaka mingine 4. Jamani, nadhani inatosha. Bado nina nguvu, yako mambo ambayo ninaamini kwamba ninahitaji nafasi kwa ajili ya kuchangia bado maendeleo ya taifa. Moja ya kati ya vitu vinavyonisumbua kwa utumishi huo ambao nimeueleza kwa kifupi, sio Watanzania wengi wamepata bahati ya kutumika katika nafasi nyeti kama hizo kama mimi. Ninafikiri kwamba ninao mchango wa kuwaachia Watanzania wenzangu fikira yangu juu ya maendeleo ya taifa hili. Kwa hiyo ningependa na huwaomba wengine pia, kila inapowezekana tutumie muda kuandika ili tuliachie taifa hili kumbukumbu nzuri na historia, tuchangie historia ya mama Tanzania. Kwa hiyo ni uamuzi ambao nimefanya kwa dhati. Watanzania sasa tunakimbilia milioni 64. Vijana wako wengi. Nilipokuwa naangalia vijana wale wa TEHAMA ni vijana kweli na wanafanya mambo makubwa. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba wapo Watanzania ambao ni vijana na wanaweza kubeba mzigo wa kumsaidia Mheshimiwa Rais kikamilifu wala bila wasiwasi wowote. Na mimi naamini kwamba chaguo lililofanywa na chama chetu ni chaguo sahihi. Kwa hiyo ndugu yangu George, umesema mwenyewe kipanda treni muhimu kujua unapandia kituo gani, muda gani, na unateremka muda gani na kituo gani.
La sivyo litakupitiliza. Kwa hiyo niliamua kwamba nadhani ni vizuri yale mengine ningependa kuendelea kufanya katika kuchangia maendeleo ya nchi yetu katika nafasi tofauti.